My name is Caroline Mugure. Welcome. We start off our bulletin from Bungoma County, where sugarcane farmers at the Nzoia Sugar Factory in Bungoma County want a debt of 380 million owed to them by the milling firm settled. The factory is also said to owe employees 1.1 billion in outstanding salary arrears for 19 months. This comes a day after President William Ruto began his 5-day Western tour.
Pesa ya mkulima. Sisi tunadai hii factory, mimi nikileta miwa yangu hapa na wakulima wengine. Kwa uchungu sana tunadai hii factory 380 million. Tunamuomba rais unapokuja, kabla tuongelee kitu ingine, utupebee hiyo pesa, sababu pia sisi ni Wakenya, tuna haki ya kuishi katika hii nchi.
Sisi hatujalipwa tangu mwaka jana mwezi wa 3 hadi wa leo. Akija ataonana na hustler number 1. Na hustler number 1 ni mtu wa jembe, ni mkulima wa miwa. Sisi tunaumia kama hustler, hatuna payslip.
It's over 1 billion in terms of salary arrears. Tunaongea wafanyikazi takriban almost 4,000. Kuna permanent staff, kuna temporal employees na kuna casual employees. Na wote wameathirika. Hakuna kitengo cha wafanyakazi chochote ambacho tunaweza sema kwamba kiko vizuri. Wote wameathirika, wote wanadai kampuni mshahara wa miezi 19. Tuna matumaini kwamba kuja kwa president kutatusaidia, shida zetu zitaisha, watoto wetu wataenda shule wasome, tutaanza kuishi kama Wakenya.